Wezi waliotajwa na ripoti waliotajwa ripoti ya CAG wameshindikana, tufanyeje? Kweli wameshindikana, na maana yake wameshakuwa washindi wao, na hii imesababishwa na mambo mengi sana. Nimejaribu kuanalyze yani vitu kadhaa kidogo hapa. Cha kwanza kabisa, jamii yetu, hili ni jambo ambalo waga nalirudia kila siku na nitaendelea kulirudia kwa sababu ni jambo ambalo linahusu wizi huu wote unatokana na jamii ambayo haina uadilifu, jamii kutokujitambua. Imekuwa ni jamii ya wala rushwa, jamii ambayo ni ya wanafiki mno, na jamii ambayo imekithiri kwa ubinafsi na rushwa kwa ujumla. Kwa hiyo ina maana kwamba hii imepelekea kuwepo na kundi kubwa, kwa sababu kama unakuwa na jamii ambayo haijitambui, inayopenda rushwa, maana yake kunatokana sasa katika ile jamii unapatikana viongozi ambao ni wala rushwa, viongozi ambao hawajitambui na viongozi ambao ni wanafiki mno. Na hao viongozi sio viongozi wa serikali tu, hapana, ni viongozi sehemu mbalimbali. Kuna watumishi wa Mungu wanafiki ambao na wenyewe ni wala rushwa, na watumishi wa Mungu ambao hawajitambui. Zamani ilikuwa ni kwamba matatizo makubwa yakitokea, watu wanakimbilia kwenye makanisa au kwenye misikiti kwa watumishi wa Mungu kwa ujumla. Lakini leo hii watumishi wa Mungu wenyewe wengi wao wamekuwa ni watumishi wa Mungu wa mchongo. Kwa hiyo ina maana kwamba hana mtumishi wa Mungu hana uwezo tena, hana ile legitimacy ya kukemea rushwa kwa mfano. Hana ile legit kwa sababu na yeye amekula rushwa kwa namna moja au nyingine. Unakuta askari polisi ni mla rushwa kwa sababu tunda ni lile lile, kwa sababu ni jamii ambayo imetokana na rushwa. Unakuta
Au unasemaje tajiri? Apunguza mboga.
Ngoja ngoja ngoja, kuna mtu kawasha maiki, ngoja. Okay, endelea David.
ndio unaona sasa kwa vitu kama hivyo, maana yake sasa jamii yetu imekuwa ni hamna kitu. Na ndio maana tunaweza tukawa na bunge ambalo ni butu, bunge kibogoyo, bunge ambalo linalinda mafisadi, bunge ambalo halina nguvu. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumetokana na jamii ile ile. Unakutana na wabunge ambao ni wanafiki, wabunge ambao hawajitambui, lakini na wabunge ambao ni wala rushwa. Maana yake inapelekea kuwa na mawaziri wa aina hiyo hiyo vile vile. Kwa hiyo ina maana mafisadi kwa lugha nyingine yametawala na yameshika sehemu kubwa sana katika nchi hii. Na huu umekuwa ni utamaduni. Kuna mtu mmoja amezungumza hapa kwamba kwa sasa hivi Tanzania ilikofikia, mtu fisadi, mtu mla rushwa anashangiliwa, anapigiwa makofi. Lakini wale watu wazalendo wanaonekana hawafai, wanaonekana ni washamba. Ni kwa sababu ya ujinga ambao umetamalaki katika jamii yetu, na kushangilia vitu vya ovyo kuonekana ni vitu ambavyo dhambi imekuwa sasa hivi inapakwa rangi, haikemewi. Lakini hata ukiangalia katika maandiko matakatifu yanatusihi kabisa. Maandiko matakatifu kote, iwe Korani iwe Biblia, hawa viongozi wetu wanaapa kwa kutumia Biblia, wanaapa kwa kutumia Korani, wanaapa kwa kutumia katiba. Katiba imezungumza kuhusu utu, imezungumza kuhusu uzalendo, imezungumza kuhusu kuwashughulikia hawa wezi. Lakini vile vile hiyo katiba imeacha loophole ya wezi kutamalaki. Lakini Biblia imetamka hadharani kabisa, mimi ni Mkristo, kwamba mwizi mshahara yani wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mwizi yeyote anatakiwa ashughulikiwe. Aidha ukiiba ng'ombe mmoja unatakiwa ulipe ng'ombe wanne. Maana yake huyu ukiiba unatakiwa ufilisiwe. Lakini leo hii watu wezi wameshikilia ofisi. Unakuta kiongozi mwizi anatuhumiwa kwa wizi, na kweli kabisa unaona kabisa kweli kwa ushahidi wa mazingira, kuna kuhitaji rocket science kujustify. Anapigiwa saluti, anapeperusha bendera, wanainajisi Biblia, wananajisi Korani, lakini vile vile wanainajisi katiba ya nchi yetu. Ni jambo la aibu kubwa sana, kwa sababu hata nimejaribu kumsikiliza hata Mheshimiwa Spika leo Wakati anazungumza kuhusu habari, kuhusu hoja hizi za CAG, nikajiuliza huyu ni mwanasheria huyu
Ngoja, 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 ngoja. Okay, alikuwa amewasha Elias, bahati mbaya. Endelea.
Huyu ni mwanasheria, nikajiuliza huyu ni mwanasheria huyu, tena nguli, dokta kabisa, PhD holder, na ni mwalimu, lakini vile vile amekuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali huyu mtu. Lakini mimi nikajiuliza kwamba mbona anajaribu kuviolate kama ni kanuni ambazo haziruhusu wabunge kujadili ripoti ya CAG, kwani kanuni si zinaweza zikabadilishwa? Inahitaji muda gani kubadilisha kanuni ili kusudi jambo zito kama hili, matilioni zaidi ya trilioni 30 zimeibiwa na watu wapo mpaka leo wapo ofisini na wanapigiwa
Nikuulize nikuongezee hapo swali kwamba huko nyuma mbona walikuwa wanajadili hizo kanuni, wamebadilisha lini mpaka wanashindwa kujadili?
Ndio, of course, lakini hizi kanuni wanaweza kama wanaweza wakashinda kuzibadilisha, wanaweza wakazibadilisha kanuni ziwaruhusu wao ili kusudi wajadili, kwa sababu hoja ya CAG hii ni jambo zito sana. Yaani kwa mimi ninavyojaribu kuliona ni jambo zito sana, kwa sababu ukilipigia kwa hali halisi ya Watanzania na umaskini wao, kuna Watanzania leo anakosa shilingi 50,000, Mtanzania anakufa. Kuna Mtanzania nilikuwa najaribu kupitia, kuna mtu mmoja amenitumia clip kwenye group moja hivi. Mtanzania mmoja ni dereva, analalamika amekoswa shilingi 1,300,000, anakufa kule Mbeya, hospitali ya Mbeya. Unaweza ukajiuliza kwamba ni Watanzania wangapi ambao wanafikwa na madhira kama haya, lakini unashangaa kuna kundi dogo la watu ambalo wanakula fedha zaidi ya matrilioni 30. Ukipiga hela hizi, yani unajua inatia uchungu sana kuona nchi hii inaliwa na watu wadogo, halafu watu wachache wale ni kama vile wameikamata serikali. Yaani serikali na bunge na mahakama zimekamatwa, hazina nguvu tena, zimefungwa pingu na watu wachache na hawawezi kuwafanya lolote. Space iliyopita niliwaambia kwamba Mheshimiwa Rais hawezi kuwagusa watu wafuatao. Hawezi kumgusa Waziri Mwigulu Nchemba, hawezi kumgusa January Makamba, hawezi kumgusa Mbarawa, na hawezi kumgusa Masauni. Hata akina Bashe hawezi kuwagusa. Kwa nini? Wale ni watu wake. Mimi kwa fikra zangu ninajiuliza kwamba kwa nini hawawezi kuwagusa? Kwa sababu mwendelezo ni ule ule. Watu wengi wamepata madaraka kwa kutumia aidha unafiki, hila, rushwa na vitu kama hivyo. Unategemea mtu ambaye ametumia rushwa kupata madaraka, utamzuia vipi? Unayemzuia yeye, unayemzuia wewe mwenyewe, unayetaka kumzuia umetumia rushwa kufika hapo. Na ndio maana nilienda mbali zaidi nikaogopa mpaka kauli ya Mheshimiwa Spika anapozungumza kuhusu habari ya CAG. CAG ametajwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana ibara yake imetajwa kwamba ametajwa CAG atakagua hesabu za serikali, matumizi ndio jicho la bunge. Lakini huyu ni mtaalamu wa mahesabu na ni mtaalamu wa ukaguzi. Hivi kweli mbunge anaweza vipi kama CAG amejaribu kuleta ripoti yake na ameomba vielelezo? Kwa sababu CAG, ripoti ya CAG haiandikwi siku moja. Maana yake wataalamu wale ambao wameguswa katika zile sekta waliitwa wakatoa ushahidi wao na vielelezo vyao. Leo hii sasa ukiniambia kwamba tumeunda ile kamati ya PAC sijui na laki iende ikawaite tena hawa watu, halafu iji tuletee hapa tuamue kama bunge mwezi Novemba. Huoni kwamba haya ni matumizi mabaya kabisa ya rasilimali za nchi? Mnataka kuitumia nchi hii kama ni ya kwao tu wachache. Na hii ni kwa sababu gani? Wanapata kiburi kwa sababu Watanganyika, mimi nazungumza Watanganyika, sizungumzi Watanzania. Watanganyika asilimia kubwa hawajitambui na hawajui haki zao. Huwezi ukadai haki ambayo huijui. Ndio ukweli huo. Huwezi ukaijua kudai haki ambayo huijui. Si wa vyama vya upinzani, hata vyama vya siasa vyote katika nchi hii ni wanafiki, ni wasakatonge. Huwezi ukamuona kiongozi wa chama cha vyama vya siasa hawa Wanazungumza kuhusu haya, wanazungumza kuhusu impact ya fedha zilizoliwa kwenye maisha ya Watanzania. Ni kwa sababu tu wao wamehakikishiwa maisha yao yako secured. Na ndio maana mimi sioni upinzani katika nchi hii ni wasakatonge tu. Mimi naitaka ni wasakatonge kwa sababu wakipewa vyeo tayari wao wanaanza kutamalaki. Lakini hata watumishi wa Mungu wako wapi wa kusimama na kutetea, kukemea hadharani? Yaani watumishi wa Mungu wa sasa hivi ni wamchongo. Kwa maana gani? Wanasikilizia kwamba serikali au mheshimiwa rais ana mwelekeo upi, na wao utaanza kusikia sasa, wanaanza kufoka, wanaanza kuongea, yani wanatoa mistari in favor ya government statement. Hayo ndio matatizo ambayo tunayo, na hii ndio jamii. Nini cha kufanya sasa? Tunatakiwa turudi nyuma. Tunajua tumeshakosea, tumeenda mbali sana, tumeshakosea, lakini lipi bora, kuendelea kukosea au turudi nyuma tuanze upya, ili kusudi tuwe na safari, tuwe na njia ambayo itatupeleka sehemu ambapo tutafika salama. Cha kwanza ambacho mimi najaribu kukitafakari, turudi nyuma, tujiulize, tuanzie kwenye level ya familia, tutengeneze watu wazalendo, na uzalendo huu uanze kuwa groomed from the family level.
Ndio.
Watumishi wa Mungu warudi nyuma. Kuna pahala wamekosea, kuna pahala wamepwaya, lakini vile vile hakuna namna nyingine ya kuwafanya watu ili wawe na hofu, ni kutunga sheria zilizo kali sana, kwamba mtu akibainika amefanya jambo hili hili na hili, ufisadi, ameisababisha nchi hii kurudi nyuma au hasara kwa namna moja au nyingine, afungwe. Nakumbuka kipindi cha Kikwete, wakati wa Kikwete mambo kama haya yalikuwa yanajadiliwa sana bungeni na maamuzi yanatolewa, lakini Magufuli alipokuja madarakani, kuna baadhi ya ripoti kama hii, viongozi ambao walitajwa kwenye nani ya CAG tusingekuwa tunawaona. Huo ni ukweli. Magufuli alikuwa na udhaifu wake, lakini yale mambo yanayoitwa ya msingi, especially mambo kama haya alikuwa anachukia sana. Ni ukweli ambao uko wazi na ni jambo ambalo huna hivi. Kwa mfano tujiulize, bwawa la Mwalimu Nyerere linatumia matilioni mangapi? Mkandarasi alitakiwa amalize 2022 kwa mujibu wa mkataba. Leo hii mpaka leo 23, mpaka linaambia kwamba mpaka 24 ndipo bwawa litakamilika. Maana yake ni nini? Tumechelewa sana. Lakini bwawa lile lingekamilika tukawa na umeme wa kutosha, maana yake mwananchi yule ambaye anatumia umeme kwenye viwanda, production cost ya viwanda, yani ya bidhaa zingekuwa chini. Unapokuwa na production cost ikawa chini, maana yake inaenda kupelekea distribution cost na yenyewe ikawa ni ya hali ya chini. Maana yake yule mlaji wa chini, yule mwananchi wa chini anakuwa na unafuu wa maisha unakuwa ni mkubwa. Lakini hawawezi kufanya hivyo kwa sababu gani? Ni kwa sababu mataikuni ndiyo yanayoshikilia hiyo wizara ya nishati. Maana yake ni kwamba wanazuia usizalishwe umeme. Ndio maana katakata ya umeme ni kubwa sana sasa hivi nchi hii. Maana yake uchumi unashuka. Hakuna mwekezaji anayeweza kuwekeza kwenye nchi ambayo umeme wake hauna nani, hautabiriki. Hivi kuna mwekezaji gani ambaye unaweza ukamwattract? Mheshimiwa Rais hata kama analeta wawekezaji, mwekezaji yupi ambaye anaweza kuwekeza kwenye nchi ambayo umeme wake hautabiriki? Ni mwekezaji yupi ambaye anaweza kuwekeza kwenye nchi ambayo sera zake hazitabiriki? Ni jambo la aibu tu. Yaani umeme nimekuwa ni issue. Yaani kukaa wiki, yani siku 5, siku, mimi nadhani kwamba ni jambo zuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo hawa watu wameshindikana, lakini cha kufanya kabisa ni kutengeneza sheria kali za kuwabana na kuwafunga. Tuwafilisi, tuanzie na viongozi wa juu. Tukipata viongozi kama watano tu wakafilisiwa, wakafungwa, wakanyang'anywa zile mali zao, the entire system ita change automatically. Kwa sababu ukianza kuangalia kwamba mfano kama polisi na wenyewe yani CAG amegusa mpaka polisi, bilioni 4 point ngapi zimeliwa na polisi hao hao ambao wanatakiwa kwenda kumkamata mwizi, na wenyewe ni wezi. Sasa unategemea nini? Si ni nchi, yani ni hatari hii. Hivi nani ataenda kumkanya sasa mwenzie? Jibu ni hapana.
Kikubwa zaidi turudi nyuma, tuanze upya, tutengeneze sheria kali sana zitakazowabana. Tukipata viongozi watano tu wakawa ni demo wa kuwafunga, kuwafilisi na kuwafanyia vitu kama hivyo, nchi hii itanyoka vizuri sana. Ukitaka
Sawa sawa.
kufanikiwa lazima uwe na nanilii hivyo. Kwa mfano una duka, duka limemalizwa, halafu unaenda kuchukua mkopo mwingine kuweka kwenye duka lile lile na watu ni wale wale, unategemea kwamba utapiga hatua ipi? Ni hamna.